Maisha ya Jackline Wolper yamebadilika sana sasa hivi. Amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha kiasi gani pengine yupo karibu na Mwenyezi Mungu, na hata ukipita kwenye peji yake amekuwa akiposti vitu vya kimungu Mungu zaidi, tofauti na mwanzo ambapo utakuta labda kama hata posti yupo club ama sehemu nyingine yoyote anakula bata, basi ataposti vitu vingine vya kuwaburudisha watu wake. Sasa inaonekana kadri pengine siku zinavyozidi kwenda anajiona ametenda mengi ambayo imetosha. Sasa ni muda wa kumrudia Mwenyezi Mungu na kufanya vitu ambavyo vinampendeza yeye. Sasa ameposti kwanza video moja ambayo inamuonesha akiwa anasoma Biblia, na hii ni baada ya kutoka kazini kwake. Unafahamu huyu ni fundi cherehani ama ni fundi kushona? I mean ni fundi ushonaji, sio fundi cherehani eh?
Yaani hao tu.
Fundi cherehani ni fundi ambaye anatengeneza cherehani. Au
Inaeleweka. Fundi cherehani, yani fundi wa kushona nguo tuseme, kwa kutumia cherehani.
fundi wa kushona nguo, sio fundi cherehani, au sio?
Hapo sawa.
Hapo tuko pamoja, au sio? Sasa ameposti hizo, kwanza hii ni baada ya kutoka kazini, alafu akaposti video ambayo inamuonesha akiwa anasoma Biblia, na baada ya hapo akaja kaweka video, I mean post nyingine akasema, namshukuru Mungu nimefanikiwa kulipia umeme kwenye nyumba ya ibada leo. Natamani iwe kila Ijumaa na Jumapili. Umeona? Kwa hivyo amelipia luku ama umeme, amenunua umeme wa kanisa. Na yeye akasema natamani iwe kila Ijumaa na Jumapili. So pengine siku nyingine ataweza kwenda kulipia kanisani ama msikitini. Akaposti posti nyingine hapa, afu hii inaonekana ni kitabu fulani ambacho kimeandikwa Mtakatifu Rita wa Kashia, waridi lenye kunukia, ufupisho makini. I can't wait kesho kukisoma. Na hiki ni kitabu ambacho ni cha shirika la kitawa la Mtakatifu Agustino Tanzania. Kwa hivyo amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi anasoma sana Biblia, anatoa misaada makanisani na kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu.
I say, kwanza mimi nimefurahi sana kuona WOLPER kwa ambacho amekifanya. Unajua ni kweli tunaishi, tunafanya vingi sana, lakini sometimes kumbe kuna haja ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu mengi ambayo tunayapata, mafanikio makubwa, pesa, mali, kila kitu ni mali zake yeye. Afu yeye ndo ambaye anatupa sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatoa riziki kwa kila mtu, ndio ambaye anambariki mtu kuwa na mafanikio makubwa. Kuna haja ya kumkumbuka siku moja moja. So kwa WOLPER kutoa hela ya kununua umeme kanisani, kwenye nyumba ya ibada, tayari kama vile sadaka ametoa, na kweli unapotoa unakwambia unazidishiwa zaidi. Kwa hiyo mimi niseme amefanya kitu poa sana kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunafanya vingi lakini tukumbuke Mungu yupo. Na kwa mfano mtu kama WOLPER bwana amekula sana bata, ameenda sehemu mbalimbali, ametumia pesa nyingi sana. So kwa yeye nahisi ameona kwamba kuna haja basi ya kumkumbuka Mola wake, kumcha Mola wake, kama hivyo kuchangia sadaka hizo, kutoa pesa za kununua umeme kanisani, kusoma vitabu vya Mungu, inamfanya kidogo anakumbuka Mungu yupo. So mimi ningependa kumuona akiendelea hivyo hivyo, kwa sababu wengi wanakuwa kuna muda anakumbuka kwamba da, Mungu yupo bwana, anakuwa na wasiwasi labda pengine anapitia changamoto fulani, anapitia shida fulani, kwa anaona muda huu ni muda sahihi sasa wa kumrudia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya shida ambazo anapitia. Baada ya kuona labda shida zimepita, amekuwa sawa, anasahau tena na kumsahau kumcha Mungu. Kwa hiyo mimi ningependa kumuona WOLPER akiendelea na utaratibu huu mara kwa mara, itapendeza zaidi na atakuwa ametisha sana. Basi tuzidi kumuona akiwa karibu sana na Mola wake. Yeah.
Hongera kwa WOLPER kwa sababu hili ni jambo jema ambalo amelifanya. Hakuna mtu ambaye pengine anaweza kumzungumzia vibaya kwa kutoa msaada kanisani ama yeye kujionyesha yupo karibu sana na Mwenyezi Mungu. Ni vitu ambavyo tunatakiwa kukumbuka hata sisi wenyewe wanadamu, na of course inakuwa ina make sense kuona mtu kama WOLPER ambaye ana mashabiki kibao nyuma ambao wanamtazama na kumwangalia kama kioo, anawashauri kusoma vitabu vya Mungu na kuenda kanisani ama msikitini kwa ajili ya kumwabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, au sio? Wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.